Wakati mwingi huwa hadhi yake inashuka sana,huenda akajitenga mbali na watu au akawa na msongo wa mawazo kibao, jambo ambalo limepelekea Umoja wa Mataifa kwa ushirikiana na ushirikiano wa washikadau kutoka mashirika mbalimbali kuzungumzia jamii kuhusiana na swala hili nyeti. Na siku ya leo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wamekusanyika pamoja kulizungumzia swala hili kwa undani. Mwanahabari wetu Jamiu Kiboi alikuwa kwenye kadamnasi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mazungumzo dhidi ya dhuluma za kimapenzi kote ulimwenguni ni suala ambalo limeibua maswali chungu nzima, ikizingatiwa kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wamo hatarini zaidi. Miezi michache iliyopita, runinga ya BBC iliweza kupeperusha makala ilionyesha jinsi wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Lagos wanavyonyanyaswa kimapenzi. Kupitia makala hayo inaonyesha jinsi mhadhiri anamhadaa mwanafunzi wake kimapenzi. Idadi kubwa ya wale ambao wanapitia dhuluma hiyo ikiwa ni jinsia ya kike.
Then the program will continue unannounced. Mpaka umalize, sawa sawa. Asante.
Ni jambo ambalo limepelekea Umoja wa Kimataifa kushirikiana na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu kuzungumzia swala hili. Na siku ya Ijumaa, Chuo Kikuu cha Kenyatta kikapata fursa ya kujumuika na wageni kutoka Umoja wa Kimataifa kuzungumzia swala hilo. Wanafunzi waliojumuika pamoja wakitoa maoni kuhusiana na swala hilo.
The problem in his heart or in his mind. But when we look at the male type, wanakuanga na
Hata hivyo, licha ya kuwa na mazungumzo kuhusiana na swala hili, bado unyanyapaa unaonekana kuwa kizingiti kikubwa cha kutatua swala hilo, walioathiriwa wakiogopa kuzungumza kutokana na unyanyapaa ulioko katika jamii. Kuna uwezekano mkubwa mwathiriwa alikuwa amedhulumiwa awali na kuogopa kusemangwa. Akizungumzia wanafunzi, mkurugenzi wa runinga ya KUTV Daktari Haron Mwangi amewataka vijana hao kusimama na msimamo wao imara bila ya kutikiswa.
Never allow anyone to misuse you. Never allow anyone to demean you and show you that you can do nothing. You are someone that can do something for yourselves. And God has given us an inner energy, an inner drive that overcomes all the sense of worthlessness in our life.
Na ili kumaliza jinamizi hili, wanafunzi hawa wamewaomba wenzao kwa wajasiri na kuzungumzia wanayoyapitia, huku wakiomba serikali kuweka afisi za kuangazia dhuluma za kijinsia na vile vile kuzungumzia waathiriwa. Njema Kiboi, KUTV.
Mr. and Miss Two.